Leo ndio leo kuhusiana na kombe la dunia nusu fainali ya kwanza majira ya saa 4 kamili usiku ni France mbele ya Spain. Wawili hawa wanakutana wakiweka kumbukumbu nyingi sana za miaka ya nyuma. Unakumbuka kombe la dunia lililochezwa nchini Ujerumani, wawili hawa walikutana hatua ya 16 bora na France akaondoka na ushindi wa mabao 3-1. Leo itakuwaje katika hatua ya nusu fainali? Basi salia nami ndani ya Sports Recap, utakuwa nami Neema Kayugwa, lakini Joseph Chacha atakuwa hapa kwa ajili ya uchambuzi, kukuandalia, kukuambia ni nani ambaye ataenda kuibuka mshindi na kuwa wa kwanza kabisa kutinga fainali za kombe la dunia kwa mwaka huu 2026. Salia nami, tunarejea muda si mrefu. E bwana, nimekujuza kwamba leo ni nusu fainali ya kwanza kabisa kwa mwaka 2026 kombe la dunia linalochezwa katika mataifa matatu, ukizingatia wenyeji wa haya mashindano tayari wote wameshaaga mashindano haya. Timu nne ambazo zinashika nafasi nne katika viwango vya FIFA ndizo zilizosalia ndani ya kombe la dunia, nikimaanisha Argentina, France pamoja Spain na England ndio waliosalia ndani ya kombe la dunia, ukizingatia wengi walikuwepo, mataifa mengi makubwa yalikuwepo, Ureno, Ujerumani, tunaongelea Uruguay ambao pia na wenyewe walishabahatika kuchukua kombe hili la dunia, lakini tunaongelea ni timu nne ambazo Joseph Chacha mpaka sasa zimesalia ndani ya kombe la dunia. Mchezo wa kwanza wa nusu fainali leo ni France mbele ya Spain. Tunakumbuka Spain amna amna, I mean robo fainali Ufaransa alimtoa Morocco. Spain amna amna akacheza naye akafanikiwa kuvuka. Leo anakutana Lamine kutoka Barcelona, lakini Kylian Mbappe kutoka Real Madrid. Mmoja ya michezo mikubwa na itakaotazamiwa na watu wengi. Kipi ambacho unakiona mtu mmoja tu akikosea kinaenda kumwangusha siku ya leo, na utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo utakuwa mzuri kwa sababu wanakutana wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Yanakutana mataifa ambayo ni the heavyweight, kwa sababu for the first time tunashuhudia timu nne ambazo zimeingia kwenye hatua ya nusu fainali walishawahi kuwa mabingwa wa World Cup miaka ya huko nyuma. Kwa hiyo ukiangalia quality ya wachezaji ambao wanapatikana mataifa ya manne ambayo yameingia kwenye nusu fainali, kwa hiyo kama mwanamichezo na expect kuwa na ushindani mkubwa sana, lakini especially mchezo wa leo Uhispania dhidi ya Ufaransa, mechi ambayo itakuwa ni mechi ambayo kama mwanamichezo hutaki kuikosa kwa sababu mataifa yote yamekuwa na performance kubwa sana. Kwa hiyo leo tuna expect kuwa na makosa madogo madogo yale ambayo yatafanyika kwa upande wote, kwa pande zote mbili, basi na itategemea na wachezaji siku ya leo wameamka vipi, wataweza kucapitalize yale matatizo ambayo yatakuwa yametokea ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa very competitive game. Kwa hiyo yote yule ambaye ataamka vizuri na atakuwa na usahihi wa kutimiza kile ambacho amekifanyia mpango mkakati mazoezini, basi anaweza akaibuka kuwa mshindi wa leo.
Ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Ufaransa inaongozwa na Kylian Mbappe, lakini kuna Michael Olise ambaye ndo top assist wa kombe la dunia mpaka sasa, kwa sababu tunaona amekuwa na uwezo mzuri, amekuwa na kiwango kizuri cha kutengeneza nafasi za mabao, lakini kuna upande mwingine ambao wa Spain, I mean Lamine Yamal amekuwa ni moja ya watu ambao wana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi. Kwa kweli Spain imekuwa sawa, ni moja ya timu ambayo imevuka mpaka sasa, lakini bado watu wengi wanaongelea ule mshikamano wa kitimu, kuna namna, kuna sehemu kama umekosekana. Lakini kwa Ufaransa nao wameona kwamba ni moja ya timu ambayo kwa mwaka huu imekuwa na safu bora ya ushambuliaji, kwa maana ukiangalia Kylian Mbappe mpaka sasa naye yupo katika ile rank ya top 3 ya nani, I mean ya wafungaji bora mpaka sasa ikiongozwa na Messi. Eneo la ushambuliaji litaenda kuwa la namna gani kwa pande zote mbili? Wote wana mastaa ambao wanaweza wakafunga, wote wana wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza nafasi.
Yeah. Kwanza kwenye World Cup mara nyingi waga tutegemee combination au compactness ya kikosi. Mara nyingi waga tunategemea kuona individual brilliant ya mchezaji mmoja mmoja, ukizingatia kwenye World Cup timu za taifa wachezaji hawapati time ya muda mrefu kukaa pamoja kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kuhusu muunganiko naweza nikasema kwamba hiyo ni excuse kwa upande wa Spain, lakini Wana wachezaji ambao wanaweza kutumia moment na kuifanikishia ushindi timu yao. Kwa hiyo leo ni Kylian Mbappe versus Lamine Yamal, ni vita ya Uhispania inarudi tena huko kwenye upande wa kimataifa. Lakini ukiangalia performance ambayo amekuwa Kylian Mbappe sasa hivi ana goli 8 mpaka sasa hivi ndio top scorer akiwa amefungana na Lionel Messi. Kwa hiyo kuna ile option ya kwenye kutabiri nasema expected goals. Ukiangalia Mbappe ana nafasi kubwa ya kufunga magoli tofauti na Lamine, ingawa Lamine amekuwa na usumbufu mwingi, chaos na kusababisha chaos kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji wa Ufaransa kwa sasa imekuwa ni bora zaidi, kwa sababu ukiangalia Olise ana assist 6, Mbappe ana magoli 8, mpaka sasa wamechangia magoli 14 kama sio 15. Kwa hiyo France wako bora zaidi, lakini Hispania wamekuwa hawana yule striker ambaye ni unaweza ukawa unamzungumzia sana kwamba kwenye hii game anaweza akaenda akafanya jambo, lakini kuna wachezaji ambao yani unaweza usiwazungumzie kabla ya game, lakini kwenye game wakakusurprise. Wakina Merino wanapewa dakika 10 wanafanya surprise. Kwa hiyo Spain strength yao kubwa ni possession ya mpira, wanakuchosha sana, wana control ball, lakini wanachagua moment moja kwa ajili ya kukumaliza. Kwa hiyo Didier Deschamps na wachezaji wake akina Kylian Mbappe na kikosi kizima cha France na hisi wametazama, ni wachezaji wakubwa, wanajua namna gani ambazo wanaweza ku handle pressure ya Hispania. Basi ndani ya dakika 90 tutaona kile ambacho kinaenda kutokea.
Sawa, ni moja ya michezo mikubwa mtazamaji wa FGA TV ambayo inaenda kutizamwa kwa siku ya leo. Wawili hawa wana historia ambayo niseme inamfavor Spain, inamfavor I mean Ufaransa, kwa maana elfu mbili, I mean kombe la dunia ambalo lilifanyika nchini Ujerumani hatua ya 16 bora walikutana. France akafanikiwa kutoka na ushindi wa mabao 3-1. Leo naona nani akienda kushinda, yani na prediction yako nani anaenda akashinda, aidha dakika 90, penalti ama zile za nyongeza?
France atashinda 2-0 ndani ya dakika 90.
E bwana, France amepewa kushinda ushindi wa mabao 2-0 ndani ya dakika 90, kwa maana hapa hatutaenda zile 30 zinazoongezwa, lakini hatutaenda kwenye hatua ya penalti. Kwa kumalizia kwa sekunde chache, kombe la dunia 2030 ambalo Morocco naye atakuwa ni mwandaaji wa haya mashindano, inasemekana japokuwa alijapewa yani ya declare ya moja kwa moja, kwa maana timu 64 ndizo zitakazoshiriki kutoka kwenye 42 ambazo tulikuwa nazo kwa kipindi hichi.
Declare moja kwa moja. Nimeiona taarifa hiyo, mitandao mingi ya kijamii imekuwa ikizungumza kuhusu swala hilo, ongezeko la timu takriban 12 kama sio 14 kwenye World Cup ambayo itafanyika Morocco, I think na Ureno. Mimi nahisi sio jambo jema kwa mpira wa kidunia, especially World Cup, kwa sababu World Cup sio ya kila mtu. World Cup tunahitaji kuona mataifa ambayo tayari yamejipambanua kwenye football.
Competition, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia this season tumeongeza timu kadhaa, umeona tumekuwa na World Cup ambayo ni ndefu sana. Kwa hiyo ukiongeza tena timu 14 tutakuwa na World Cup ambayo sio competitive. Kwa hiyo nimeona ni tamko la rais wa FIFA, ana expect kuipitisha hiyo ili tuweze kushuhudia timu 64 kwenye World Cup ijayo, lakini sio jambo jema sana kwa mpira wa kidunia.
Sawa.
Kwa hiyo mimi na expect kuona timu zilizofuzu mwaka huu basi World Cup ijayo ibaki pale pale ili tuweze kuona competitive games.
E bwana, kuhusiana na taarifa hiyo tutaendelea kukujuza kama kweli itapitishwa, basi watu wengi hawakubaliana nalo. Mimi nafika tamati na tusubiri ni France ama Spain ambao siku ya leo ataenda kuingia hatua ya fainali baada ya kumtakatisha ama kumpiga mpinzani wake kwenye hatua ya leo ya nusu fainali. Uko nami Neema Kayugwa, Joseph Chacha alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo kiuchambuzi zaidi. Hadi wakati mwingine, bye bye.